Ambao ulikuwa umeratibiwa kufanyika Bomas jijini Nairobi tarehe 21 mwezi huu, mrengo wa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi bado unasisitiza kuwa utaandaa kikao hicho. Hata hivyo, kiongozi wa chama hicho Moses Wetangula ametaja kwamba shinikizo ni kutoka kwa kaunti moja ya Bungoma ambayo ni kinyume na matakwa ya chama. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Wakiongea katika hafla tofauti katika kaunti ya Bungoma, Seneta Moses Wetangula ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi yameonekana kurarua kinywa cha Simba zaidi kuhusu mkutano wa wajumbe uliopangwa. Wamunyinyi amesema kwamba kikao hicho ambacho kimeratibiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu kitahusisha viongozi wote kutoka kaunti 47 na hamna litakalo wasimamisha.
Tunataka wenye chama delegates kutoka Kenya mzima wakutane tarehe 21 wachague viongozi wanaowataka kuongoza chama cha Ford Kenya, na hivyo tutakuwa Bomas tarehe 21. Hata iwe nini, lazima elections itafanyika.
Kwa upande wake, Seneta Moses Wetangula anasema kwamba anaungwa mkono na wenyekiti wa chama hicho kutoka kaunti 42 na kusisitiza kuwa kikao hicho kilichopangwa ni kinyume ya sheria.
Ford Kenya ni chama cha kitaifa. Tuko na kaunti 47. Kaunti 42, machairman wote wako nyuma yangu. Wanasema hakuna shida. Iko shida tu hapa Bungoma. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo, na wale watakuja, mtakuja na mtaona ile itakuweko. Hii chama ni chama ya watu wa Kenya.
Wamunyinyi amesema kwamba suluhu la mgogoro huo ambao umekuwa kwa muda sasa utafika kikomo baada ya uchaguzi unaopangwa kufanyika.
I am confident that tukimaliza mambo ya kura hiyo itakuwa imemaliza migogoro kwa chama cha Ford Kenya na itakuwa imerudia wenyewe. Haitakuwa ya mtu mmoja kutembea nayo akifanya biashara.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi ambao ni wanachama wakiongozwa na naibu wa gavana wa kaunti ya Bungoma Kibana Ngome wamesema kwamba wamengoja siku ya kuchagua viongozi wapya wa chama. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.